Akupe taufiki inshallah.
Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana man jadda wajada. Lakini muhimu lengo, lengo ndiyo kubwa. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, lengo ni kumridhisha Mungu, si usifiwe hodari wa kuzungumza, hodari wa kusema, hodari wa kunena, hodari wa kufanya la la la. Na kama mmemsikia yeye akielezea sijui Ibrahim bin Adham, Ibrahim bin Adham. Sayyidina Ibrahim bin Adham huyo ni katika wanachuoni wakubwa sana. Katika maneno yake mazito alisema alhanna fi alsinatina faarabnahu, tulikosea katika ndimi zetu katika kuzungumza, tukarekebisha matamshi. Ya reti ingekuwa tuharibu vitendo, yani tumekosea kwenye vitendo, hakuna arekebishao. Watu wanahamu mtu atamke vizuri, yule hata kusoma ibara hajui vizuri. Ukikosea ibara watu haraka watakurekebisha, lakini ukikosea matendo, ubaya kukosea vitendo, si kukosea maneno. Vitendo ndio vibaya. Mwenyezi Mungu atakupa taufiki inshallah, na kila mwenye himma inshallah Mungu amwafikie. Jana tuliahidi kwamba leo tutazungumzia masala yanayofungamana na nini, zakatul fitri, na ningependa kabla sijaizungumzia zakatul fitri kama hukumu ya zakatul fitri, falsafa ya zakatul fitri. Ndugu zangu, zakatul fitri tusitukue ni masala ya kwamba tumeshafunga haya sasa kutoa zakatul fitri, maana kuna watu sasa hivi zakatul fitri wana hamu, wana hamu, wana hamu. La, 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 la. Zakatul fitri haikuja kwamba Mwenyezi Mungu basi tu ataka watu watoe, la, bali na undani na umbali na malengo na dhamira kubwa sana katika hii zakatul fitri, ambayo yashinda masala ya kupeana pesa au kutoa pesa. Yule anayepewa zile pesa za zakatul fitri au chakula cha zakatul fitri, anaona mimi nimepewa chakula tu, lakini mawara akupewa au kupokea, kuna nini? Kwa nini tutoe? Kwa nini tupokee? Kuna nini? Ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza aseme kila mtu amefunga Ramadhani atukue shilingi 300 afukue shimo ajitie, si basi? Si Mungu ataka tutoe, kwa nini tupeane? Alafu si wewe tu utoe, umtolee na yule ambaye kwamba lazima, kama lazima kumlisha umtolee. Kuna malengo gani? Kuna dhamira gani? Kwa hiyo utakuta zaka za fitri zina mambo matatu ya msingi ndani yake: kujenga roho, kujenga jamii, kujenga tabia. Itujenge sisi kiroho. Nafikiri kilima cha kiroho sisi hatukuzoea, wasoko Waislamu ndio wamezoea masala roho roho roho. Yaani kujenga kiroho ni kujenga imani. Imani ungekuwa na roho, roho yako, yaani unapofanya jambo walifanya kwa mapenzi, ndio wameambiwa wamejengeka kiroho. Alafu kujenga kadhalika ijtimaia, ni kisociety, inaonyesha kwamba namna gani Idi hakuna anayefurahi peke yake, kila anayefurahia Idi yeye anamwangalia na mwenzake pia afurahie, sababu natakiwa sote tuwe na furaha. Ni hayo ngawe kila embe ni lile ganda, sio nikija kwa koko. Sasa umeona kisociety pia tutawekewa kadhalika kiakhlakia, akhlaq alia, tabia kuonyesha watu na mtu hapiki ila na mwenze naye atataka apike. Mimi na wali na mwendani wangu pia nimpelekee wali. Tena ukaambia siku ya Idi kila Chakula kile anacho yeye, usiangalie anayepewa ala gani. Wewe atakumpa mtu apenda sima, wewe una sima? Yusuf, wewe una mchele gani? Toa ule mchele unao wewe, usimwangalie leo mkae hula mahindi gani, wewe una sima gani, dola au paundi? Si ndio? Wale wanaounga wao dola waliua, manake haishuki. Sasa usimwangalie huyu akija dukani kwangu hajajaliwa kununua mchele, wewe kununua nini? Unga sima tu. Usimpe zaka za sima. Zaka za sima kunani tena? Sasa yeye hula sima. Na yeye kama hula sima atatoa zaka za sima. Tutakuja kuelezea hapo. Lakini angalia kwamba siku ya Idi ni siku tumetakiwa mtu asijione huko tofauti, ingawa pengine nguo anazovaa huyu quality yake ni tofauti na quality ya huyu. Ile kadi ya khutba imeshatolewa nini? Ingawa nguo hatutoingiliana, lakini masala ya kula, unajua kwenye kula ukijiona wewe na ule tajiri yako wala chakula kimoja yakupa hofu sana. Kala meza moja, ona mtu mmoja hivi, sione hivi bwana, yule wala meza moja na nani? Ah, bwana yule mmoja pia na rais. Lakini ana hakika kuvaa tofauti, lakini kwa wala meza moja ile kuwa wewe na mtu si mchezo bwana. Mtu yule na yeye kitu kiliwafanya masahaba wakawa masahaba, si kuwa mtume alikuwa na fasaha sana, la sallallahu alaihi wasallam, jumla alikuwa ni fasihi, lakini ufasaha wake kwa ajili ya wahi. Lakini alikuwa na muamala wa kiajabu. Yule kuwa huyu ni mtumi, kumbe ana mtumi bwana, lakini yule na sisi mwakaa kama sisi tena hajibagui. Mwanzo wapa wenzake, anakunywa sehemu anaokunywa wenzake, analala sehemu anaolala wenzake. Yaani sisi tuko na meza moja. Sasa tukaambia ile siku hii falsafa moja ni kwamba siku ya Idi hakikisha mwenzako naye amekula kile unachokula wewe. Katika malengo ya zaka za fitri, tathiru nafsi wa takmili sawm, ni kuisafisha nafsi na pupa na ubakhili na kuikamilisha ile saumu. Na ndio ukaona zaka za fitri zimefaradhiwa mwisho wa Ramadhani. Utakuta hizo zaka za fitri yatakiwa mambo mawili ya msingi, upate Ramadhani na upate Idi. Ukipata kimoja katika hizi viwili hakuna zaka za fitri. Katika mwanzo, sharti ya kwanza, idraku juz'in min Ramadhan wa juz'in min Shawwal, yani anayezaliwa baada ya mwezi kuonekana hana zaka, anayekufa kabla mwezi kuonekana hana. Umenifahamu hapa? Anayezaliwa baada ya mwezi, yani mtu akakwambia mwezi ule na mke wako anajifungua, huyo mtoto hana zaka huko. Na anayekufa tu, bwana, kwa habari nani fulani qalu, wewe maana qalu, kama huyu maana qalu, basi wewe ndiye qalu. Fulani qalu, yani fulani ameshakufanya nini? Jamani, hii mada ni muhimu. Kuna watu kufanyia zaka hivi wataka wao, lakini ile fulani imefuata na Ramadhani ile imefuata, ina maana yeye alituata kabla Ramadhani kufanya nini? Kutuacha. Hana zaka, hatolewi zaka. Fahamu vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia hii zaka kusudi ameiweka mwisho, lengo ikufungamanisha wewe na Ramadhani na ikufungamanisha na wewe baada ya Ramadhani. Kadhalika utakuta i'adatu tarkizi ala alghaya, Imeletwa hii zakatul fitri uweze kuangalia malengo ya Ramadhani nini. Sasa sisi Ramadhani kujizuilia tu, mbona tunataka kutoa pesa? Maana kutoa zakatul fitri lazima pesa, si lazima pesa kama pesa. Ule mtoto utaona si pesa au umelima sawa, lakini ile yani utoe huku kwenye Ramadhani umejitolea nafsi yako, ukajizuia na hili, ukajizuia na lile, ukajikataza na hiki, ukajikataza na hiki. La, sasa bado, sasa toa na kile mfukoni, chale mfukoni pia utoe. Mfukoni si lazima mfuko kama mfuko, ni shamba, ni nyumbani, lazima utoe. Kadhalika zaka za fitri zatufundisha atadamunu lijtimai wa isbau alhajat, watu kuwa wana ushirikiano, na ndio ukaona kitolewacho si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hakikupi kuvutiwa na ule aliokupa. Kuna watu wanatoa sana na Ramadhani, magunia kwa magunia, lakini hawaathiri katika jamii kwa sababu hawakutoa kwa lengo la kutoa, wao wametoa kwa lengo wapewe. Sijasema kila atoao tumfikirie namna hiyo, nakwambia wewe ukitoa usiwe katika hao, yaani usitoe ili mimi nipewe, toa ili wewe utakabaliwe na Mwenyezi Mungu. Sijui mmenifahamu hapa. Usitoe ili watu wakupe, uchaguzi waja, kwa hiyo wape tutoe, si ndio? Toa ili upewe na Mungu, lakini ukitoa ili uchaguliwe, wale wapao kesho watakusahau. Lakini ukitoa hata angalia, kuna cha ajabu ni kuna watu kwa siri hawajulikani, lakini Mungu ajalie kile ulichokitoa kikampendelea kawa hupotea kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, wewe kile kitu kupeketa. Kwa hiyo kupeketwa ukupeketa ndani kwa ndani, huyu mimi si yeye anatoa, amepewa tu kama shehe pale msikitini atoa, lakini si yeye. Lazima kuna mtu gani nalokoteni huyu? Si huyu. Sasa nani alikufanya unene si huyu? Ni yule aliotoa nia yake. Lakini wewe mtu mpe wito siku hizi, mimi nampiga ni mfano tu, ukainuka ukaya ndo ukatia mkono mfukoni, iliyoko mchishi nataka hato, ukampa, yani ukampa noti, amejua amepewa na nani na mimi. Mbona mimi mpiga mifano mizuri, amepigi amnabii wewe, ikiwa mambo ya kufa tochache kumwaruka wewe. Mimi nimemwita Rama njoo hii ardhi, sawa. Yeye atajua alompa nani? Ndio Balala, lakini atasahau haraka kuwa alompa mimi. Kwa nini? Ikiwa sina nia ya kuwa mmetoa kwa ajili ya nani? Mungu msahaulisha haraka. Fa amma zabadu, na yeye Mwenyezi Mungu, wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ardh wa amma zabadu fayadhhabu jufaa. Kisichotolewa kwa ajili ya Mungu ni kama povu. Unajua povu? Povu la sabuni, povu la bahari, ile povu hudumu. Kuna mapovu mara ya hakuna chochote. Shizi siliwezi na povu la shizi mtembo siliwezi, alhamdulillah. Sijakwambia wewe niwa. Tumefahamu malengo na madhumuni ya huu mfano, kinachokuwa ni cha Mungu hakimaliziki, hakimaliziki, hakiondoki, na kisokuwa cha Mungu lazima kitamalizika kwa haraka haraka, upesi. Wewe angalia tu mfano leo, Imam Shafi tajiri wa zama zake nani? Sasa hivi tukojitahidi kuandika bilionia wa 2024, lakini hawaandiki mwanachuoni wa 2024, lakini Mungu humweka nyinyi muandikacho nyinyi hakitajulikana. Lakini bora hupati huyo mtangazaji Shafi nani? Alikuwa na sauti gani? Huyo mtangazaji Imam Malik nani? Alikuwa na sauti gani? Alikuwa na ufalume gani? Unajua hawa maimamu wanne hawa walikuwa hawako kwenye serikali kabisa, bali wengine wametiwa ndani, wengine wametiwa ndani. Aliofunga yeye haijulikani, aliofunga haijulikani, hela yeye hupati, aliyokumulatewa ndani ufungue ndani ndio haijulikanao, yule aliyomtia yeye ndani haijulikani. Haya lakupati wote kana Mungu. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu alisemaje? Kila yaumin huwa fi sha'n, kila siku ana kazi. Kazi yake nini? Huwapandisha watu, kuwateremsha wengine. Kazi yake ni kuna watu wapandisha, kuna na watu wakawateremsha. Maana usikia fulani yeye ameitwa mheshimiwa, baada ya siku mbili fulani hasi mheshimiwa tena, ni toka jamii. Lakini ukipanda kwake, ukipanda cheo kwa Mungu hakishuki. Hakuna alipanda cheo cha Mungu akashuka. Lakini ukipanda cheo cha dunia, iwa kama ulivyopanda wewe, ni mwananyuni gani? Wewe nyuni ndege jamani, kuna na hizi zinafanya yao za kuna ndege. Sasa kuna na ndege haijulikani. Yaani umewahi kumuona nyuni? Nyuni ni kama kurabu, kama ndia, wale ndio kula nyuni. Umemwona akiruka akabaki huko huko, ataruka mwishowe atatua. Ule muhindi alipouliza yeye Kiswahili akanena maneno yote ndani ndani ya Kiswahili, wewe uliza mimi, yaani wewe niulizia mimi, nitakujibu. Akaambiwa Waswahili sema kila ndege inaruka na ubao wake, akasema na airport. Umeona sasa, leo Mungu kwa ndege yeye kwa amekosea, ni ndege si ndege? Kila ndege uruka, akasema na airport. Uliona ndege iruka hapo mahala si airport? Ma tara tayrun wartafa illa kama tara waka, kila namna alivyoruka ndivyo atakuwa. Tusiingie huko, manake haya masala mimi hayatakuwa marefu. Mimi nitakaofahamu lengo la hii zakatul fitr. Kwa hiyo mmoja katika malengo yake ni kuonesha falsafa yake furaha kwa jamii. Maskini wafurahi kwa amepata, na tajiri wafurahi kwa ametoa. Namudhaji lil adalati tawziia. Unaona falsafa ya zakatul fitri kuonesha kwamba adala yake. Ingekuwa tumeambiwa tupeane tu, ingekuwa wewe ukinipa pojo umenipa kunipa, ukinipa kunde umenipa kunipa, toa chako wewe wala nini? Angalau uadilifu, bila kumwangalia wewe unayempa wala nini. Mimi nakupana, yani mathalan amekuwa maskini akakuona na wewe maskini akakupa mfuko wa unga, maana hizo zaka zangu za fitri, mheshimiane, mimi sura zangu ndio naona sima mimi. Mimi sikupi kwamba wewe una sima, lakini sima ndio chakula ninachokula. Amekukosea mtu kama Waswahili kwambia mtu ujikuna anyezo hapo wapata hapo wewe wapata kitu mbona ujikuna pale panapokunyeza ndio utafanya nini? Utajikuna. Sasa Mwenyezi Mungu angalia, ameweka kwenye zakatul fitri uadilifu. Wewe wala pojo cha kutoa chako ni wewe, wala maharagwe cha kutoa chako ni maharagwe, wewe wala pishori, kuna wengine wala basmati, kuna wengine wala mtele wa kitumbo, kuna wengine kina Khalid mtele wao ni mbea. Utatoa kama wewe ni mbea, utatoa mbea, si umbea, mbea yaani ule mchele. Sijui mmenifahamu hapa? Umeona namna gani hii falsafa ya kwa Mwenyezi Mungu katika zakatul fitri ameweka uadilifu. Yaani mimi nikupacho ni kile ndio nilomiliki mimi, ndio kile ninachokula mimi.
Akhlaq, kulea lea kimalezi, angalau ujue kwamba kuna jukumu kidogo kidogo. Leo umeanza zaka za fitri ukaweza kutoa, kesho utatoa nyingine, utatoa zakatul mali. Leo hata zaka za fitri utaweza kutoa, utatoa zakatul mali kwa leo ikiwa salam. Ikiwa wewe hukutoa zaka za fitri, utaweza kutoa zakatul mali kweli? Hebu sema kweli. Kadhalika hii zaka za fitri yatukumbusha kwamba jamanini, ulio nacho si miliki hasriyan, yani si miliki ambayo kwamba wewe khalas, hii unamiliki, hakuna weza kukuingilia katika jambo lolote. Unajua, tutakapokuelezea man tajibu zakatu, nani anampasa, utajua kwamba tandala nina kilo mbili tu, kilo mbili tu tena pia nitoe, je, kwamba ulionacho si chako. Sijui umenifahamu hapa? Hicho ulionacho si mathalan, nitakuja tukuulize Rama, una pesa benki? Sina. Una pesa nyumbani? Sina. Una nini? Amin, juzi nilipata, juzi kuna mtu amenisaidia akaniletea na mimi mifuko ya mchele sita hivi tuseme, mathalan na kilo 6 tu za mchele, na kesho ni Idi, tukakwambia kilo 2 to. Jamani, mwenyewe wali deni uelewe, ulionacho si chako, si haki yako, ni haki ya nani? Allah. Hicho hicho kidogo na wewe toa. Na watu kwambia nani mimi nani nani, si chako ndugu yangu, ni haki ya Mungu. Tuingie katika masala ya zaka za fitri. Zaka za fitri zimeitwa zakatul fitri. Fitri maana yake ni maumbile, zaka za maumbile. Wajua Mwenyezi Mungu ameweka kila kitu lazima tukitolee zaka, kila kitu. Hakuna wewe kitu katika mwili wako, katika maisha yako hakihitaji zaka, lakini kinatofautiana kuelewa zaka, zaka ya akili, zaka ya afya. Hakuna kitu hakihitaji zaka, ila tu kujua zaka zake nini. Sasa kuna zaka za mali, ndio hizi kutoa za mali, sawa kwa pesa, kama ni wanyama, zile zaitwa zaka za nini? Za mali. Alafu kuna na zaka za mwili. Ile zaka za fitri lengo ni mwili wako, utoe zaka za fitri basi, mwili wako pia ndio utakao utoe zaka za fitri. Kwa nini? Kwa sababu umeishi ndani ya Ramadhani mpaka ukatoka ndani ya Ramadhani, basi mwili ni haba, wewe mwili kupata kuishi katika ofa kama hili. Ndio Mungu akakwambia sasa toa. Wewe hujui thamani ya mimi kukuweka wewe hai ukapata Ramadhani, hata ukapata Ramadhani ile jina tu, yaani wewe umezaliwa ile nyaa, na huku mwezi umeonekana, anao zaka hana, kwa sababu amepata good opportunity. Kile kinachozaliwa kimezaliwa tu, yaani mwanamke ile mpiga kwa hapa, mpiga kwa hapa, mpiga kwa hapa, kijana nyaa, sio kikitoka kimelia, na huku tuambia mwezi ule na umeonekana, yaani amezaliwa kabla ya mwezi kuonekana. Akizaliwa tu mwezi umeonekana, kile kijana kinao zaka. Kwa nini? Amepata opportunity kubwa. Opportunity gani? Aliwahi kuambiwa huyu aliishi ndani ya nini? Unaona? So Mungu akakilazimisha, akhi hakisi kamwe Ramadhani ndio anza kutoka yaani wewe mwenyewe zako wewe mwenyewe huna, kisha Mungu aone, Mungu ameniongezea na jukumu, ndio ile kuna kelele amekuangalia sasa ngoja mwezi kuonekana, si ndio? Si ndio? Kelele ufanya wewe, haya, unaona sasa la kwamba Mungu anakwambia angalia mwanao amepata neema, amezaliwa.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifaradhia zaka za fitri kwa kila Muislamu, sawa wewe ni muungwana, sawa wewe ni mtumwa, mume ni mke, maskini tajiri, mtu mzima mdogo, hakuna anayeambiwa wewe hufai kutoa zaka. Huko anayeambiwa wewe huna cha kutoa. Udu umechoka wewe. Kuna tofauti? Hakuna Muislamu yoyote anayehutumiwa kuambiwa wewe hufai kutoa zaka, hakuna. Lakini uko Muislamu afaa kuambiwa wewe huna cha kutoa, yani huna kile kitu cha kutoa, lakini kwa hufai, masala unacho au hii ndio kitu. Na hapa ndipo kitu ambapo kwamba watu wengi huhesabu mimi sina na kumbe yeye anao. Sijui mmenifahamu hapa. Watu wengi wajihesabu kwa kupewa wao tu zaka, kumbe wao wastahiki pia wao wafanye nini? Watoe, kwa sababu wao kwambia mimi sina chochote bwana, mimi maskini. Haimaanishi zaka za fitri maskini hafai kutoa zaka, yamaanisha mtu ambaye kwamba hivi tutakavyokumwelezea ndio hafai kutoa zaka, yaani halazimiwi, halazimiwi. Na haimaanishi kuwa haimlazimu hafai kutolewa. Mathalan mimi Zubidi na huyu Mutawakil, huyu akula Mutawakil, huyu Mutawakil mimi ni lazima kumfanyia lolote, lakini rafiki yangu nikasema Mutawakil, mimi mara kutolea ni mfano, usishike tamaa. Basi maanake korofi waweza kunaandikizana kwa kweli. Ehe, huyu Idarus huyo baba yake yuko Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, mimi hainihusu kumtolea zaka, maana na yeye hatakuwa kunishika mimi, sawa. Idarus simama kuona ni mwana huyu, lakini mimi naweza kumwambia bwana Idarus, ni mara hii nitakutolea ni mfano babako leo nisikia si akaona mimi nena nitolee baba au Balala au Yusuf, yaani mtu yeyote ambaye naweza kumwambia mimi mara hii naweza kukufanya nini, kukutolea, lakini ina maana nikimwambia na mbele ndoa haifai mimi ni kufaa hapa. Yeye ilikuwa hawezi kutoa zaka kwa sababu hana cha kutoa zaka, ninaweza kumtolea, na akiwa anacho ninaweza kumtolea. Waweza kumtolea zaka tajiri yako kwamba bosi, mimi mara hii nitakutolea zaka, lakini hiyo kuambiwa umeruhusiwa jambo, huyo amekutega mahala. Ukimwona mtu amemwalika tajiri, huyo amemlenga, si bure. Manake kama mkutaka thawabu utamwalika nani? Yopo kwa kumwalika tajiri, maana yake wewe ufanya nini? Walenga wambia, ukitaka kula unusi kula wandogo, sasa umemwalika yeye tena, hasa ikiwa kumi kumi la mwisho, maana yake watarajia bahasha itarudi times two, bosi lazima futari, maana yake ndo hapo. Waila wewe wataka thawabu kuingia watu gani wa kualika maskini. Tumefahamu ha? Sasa hii zakatul fitri zilifaradhiwa mwaka wa pili. Tukinena mwaka wa pili, maana yake mwaka wa pili wa kudura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, alipokwenda ilipofaradhiwa Ramadhani na ikafaradhiwa zakatul fitri. Na zakatul fitri ni sa'u, kama alivyosema Mtume, ni sa'u, pishi. Pishi imetofautiana kama nilivyoelezea juzi, nimeelezea masala wenye kusema kilo 2, wenye kusema kilo 2 na gramu 400. Gramu 400 itakuwa ni ngapi? Nusu kilo gramu 500. Ha? Sasa tuongeze kilo 2.5, wenye kusema kilo 3, wenye kusema kilo 3.5. Lakini kuanzia kilo 2 yafaa, ila ukitaka kutoka shakani 2.5. Tuko hapa, kile chakula unachokula wewe na zaka za fitri utegemewa wewe kama main power. Ikiwa wewe ni mume, Basi ni wewe, hatuangalii mke wako wala nini, kwa sababu wewe ndio utakaye kumtolea nani? Wewe wala nini? Watoto wako, kuna mijitoto haizi kula mtee, wao ni kula mabaga, yaani hizi junk food tu wao ndio chakula chao, mabaga, maina ya kizuka zuka. Wallahi ni chakula kikorofi korofi tu, ni chakula ukiona hiyo na mahindi mahindi, ila mkate bofulu kisha juu umetiwa na mahindi, basi tu mambo ya wazungu ndio vyakula yao. Na mingine nini, McDonald's, maina ile vya mazito Donald's, mtatufundia umri nyinyi. Wakwambia hakuna Donald's hapo, hapa kuna mihogo, magimbi, nduma, ndio chakula ziliopo. Sasa wewe mke wako ni mke wa kula McDonald's, mabaga, manini mingine, pizza, wataapizwa hao. Basi je, utakwenda kutoa zaka za fitri kina pizza? Hela mwende mtu anaandaa yeye ataka chakula cha kisasa, umempa boksi la pizza, haisi akifungua ndani waona mkate wa raundi raundi na vitu vingine yuru umetitie samata samata, mambo gani tena? Tuangalia basic katika chakula, asili ya chakula hasa nini? Ni hizi hububu, ngano, ngano si unga, ngano, mtama, mtele, maharagwe, mahindi. Haya, sasa wewe wala nini katika hii mchele? Mchele aina gani? Toa hono sikia salani, ule mchele unao wewe na wewe kupigia pali uko ule mchele pali uko bado eso upige mchele pali, kisha wewe utaenda kutoa zaka za fitri, kutolee mchele wa kitumbo. Wewe kama wala kitumbo, toa kitumbo, kama yani toa mchele wa kitumbo, toa kitumbo mbe wengine wanaja kukitoa kiko tayari. Alafu sasa wewe wala mchele huu, mke wako haupendi huu, apenda huu. Wewe mke atolewa na nani? Mume. Wewe tutakuangalia wewe. Haya, ikiwa mume sasa, si, jamanini, si kwa ubaya, kuna wanaume wengine hulisha na wake zao, ni makosa? Si makosa. Mimi natamani nipate fursa hiyo. Hiyo inaitwa mai koko kuni koko, mai koko kuni koko. Yaani mke amekwambia ndio nioe, kula juu yangu, kulala juu yangu, kuvaa. Nafasi hiyo ukianza wallahi wewe huna akili. Vijana sasa huja kukwambia tangu amefanya nini, ameolewa. Kuolewa na mwanamke si aibu, siolewa na mwanamume tu. Mwisho akikuoa naye atabeba mimba wewe naye ile vijana watakubali kukuita wewe mama? Usiogope, hakuna aibu ya wewe kuolewa na mwanamke. Aibu iliyoko ni wewe usiolewa na nani? Basi wallahi, nafasi upate mwanamke akwambia mimi sitaki chochote, ndio usiwe na chochote, kula utakula kwangu, utavaa kwangu, utalala kwangu, kila kitu juu yangu. Sasa tujalie wewe umepata mke kama huyu, sawa badala siku mbili, maanake najua nyumbani huko utakuwa kali. Wewe mtawakili ulifanya simba hapa. Tujalie mtu mke wake ni kama huyu, yaani yeye chakula ununuliwa na nani? Kula, kuvaa hupewa na mkewe. Sasa zaka za fitri ni mke atamtolea mume au ni mume atamtolea mke? Mke akakwambia pia zaka za fitri nitatoa, sawa, tumekubali. Suala sasa, ule mke ataka kutoa, atatoa mchele alao mume, mchele alao mke, alao mume. Lakini sasa atakaye kutoa ni mke. Mke wewe toa tu, lakini hii asli jukumu la nani? Mume. Tumefahamu hapa, si makosa mtu kumtolea zaka za fitri na mkewe. Yaani mke wako akikwambia mara hii mume wangu nakutolea mimi, useme ni rajal au ya hapa hakuna rajali katika hapa masala kama haya, mwache. Jazakallah khair. Na mimi niombee nafasi kwa mkeo anitolee.
Tumefahamu? Kwanza tumefahamu hapa, mimi nazungumzia chenye kutolewa kwa mkisia nani. Yaweza wewe ni mke wala mchele first class, lakini mumeo mchele alao ni second. La, sasa maadamu jukumu lako ni la mume, tunamwangalia mume jukumu lake iwatoa nini, bali twende zaidi, twende zaidi. Mimi Izudini nakaa Mombasa, familia yangu iko wapi? Amu. Je, mi natoa zaka Amu ya familia yangu nitaitolea Amu, au mi nakaa Mombasa nitatolea za familia yangu, nitawatolea hapa Mombasa? Nitatoa hapa Mombasa, ndio asili. Mfano mkubwa zaidi, kuna mabinti zetu wameolewa na waume wako wapi? Abroad, sio mnahitaje? Ndio hizo nchi za nje mnahitaje? Abroad, sio up country, kwa ufupi up country. Wako Dubai, wako Saudia, wako London, wako Amerika. Wake zao wako wapi? Bana, wake zao wako wapi? Kenya. Je, wale waume watatoa kwa mujibu wa kule au watatoa kwa mujibu wa hapa? Watatoa kwa mujibu wa kule. Masala kuwa yafaa kuzitransfer zile zaka, hayo masala hayo mengine, lakini asli ya masala ilikuwa wao, wewe uko zako London hudu, mke uko Siu, utatoa zaka za London paundi 5. Huku kwetu moja paundi 5, fanya paundi moja 150 mara 5 ni ngapi? Ndio hizo basi zetu kilo 3.5 kunga hapo hapo, sio kama 5 pengine zaidi ya 5, paundi 10 nafikiri. Ala kulli hal, tumefahamu hapa namna ya kutoa. Jamani, nimefahamu kawaida, lakini mara nyingi walioko safari hutuma huku zikatolewa, kwa sababu kwanza huku maskini kumpata kazi rahisi, kule maskini mpaka ingia kwenye Google usearch. Umefahamu huku ukiswali kuliani maskini kushoto, manake huku kwetu hata tajiri ukimpa atakwambia asante, matajiri wenyewe atakupewa. Ni kweli si kweli? Haya, tukisema kwamba zaka za fitri hutolewa pishi, tumesema kuna wanaosema kilo 2, kilo 2.5, kilo. Je, jamani, mimi sijaja chini huku utamtolea na nani na nani? Mwanzo kutoa. Je, twatakiwa tutoe chakula au tutoe hapa? Kuko na mimi? Je, twatakiwa tutoe chakula au tutoe? Sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozungumza zaka za fitri alisema zakatul fitri sa'an min at-tamri au sa'an min ash-sha'iri au sa'an min al-burri ala kulli hurrin au 'abdin dhakarin au untha saghirin au kabirin min al-muslimin. Mtume ametaja zaka za fitri ni pishi. Kwa ufupi, kwa lugha ya kisasa ni kilo kadhaa ya chakula. Kwa nini Mtume asitaje pesa? Na wakati wa Mtume ana hadithi nyingi, Mtume ametaja pesa. Sijui mko na mimi hapa? Ziko hadithi kadhaa wa kadhaa Mtume ametaja nini? Pesa. Lakini Mtume hakutaja chakula. Kuna mahala Mtume, umeona, angalia, mtu akimuingilia mke wake kwenye siku zake, nafikiri umefahamu siku zake. Sisi wanaume hatuna siku hizi, siku zilizoko duniani zote za nani? Za wanawake. Kuna nyingine zitakuwa za mke wangu, kuna nyingine zitakuwa za mke wako, atakuuliza yenyewe wanawake wao. Sisi hatuna siku. Na ikiwa wewe una vipi, tutakwambia Mungu na wewe Mungu akupe siku zako.
Utaki nataka umefahamu? Mtu akimwingilia mkewe kwenye siku, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ikiwa ni mwanzo utatoa dinari, ikiwa ni mwisho utatoa nusu dinari. Angalia, hakutaja chakula. Mimi nataka kupa mfano kwamba Mtume kuna mambo ametaja nini? Pesa. Kuna na mambo Mtume ametaja nini? Chakula. Sasa ni wewe uangalie hapa Mtume alitaja, kwani maskini wa zamani walikuwa hawataki pesa pia? Ingawa wanazuoni hivi sasa wakaja wakafanya tahlili, yani tahlili ni kuchambuzi, wakatuambia wajua zamani vyakula vilikuwa vingi kuliko pesa, yaani wenye kutoa wamiliki wingi, watoaji wamiliki chakula kuliko kumiliki, kwa sababu wakawambia, manake lao Mtume angesema kwamba kama Mtume alitunga ile situation, angewaambia toeni pesa, ingebidi watu watoke wakauze chakula ili wapate pesa za kufanya nini. Lakini alipowaambia toeni, ni kama wewe ule sehemu ni wavuvi, uwaambie wavuvi. Unajua maana vuvi ni huko Kisumu kuna kisiwa kile kinaweza kupiganiwa kile chaitwaje? Ni Migingo. Ule samaki tu. Sasa wewe kama Migingo umwambie mtu bwana, mpe na mimi mfuko wa unga ngano, utampa mtihani, lakini mwambie mpe na mimi samaki. Huko ule kwetu zisiwani, kuna zisiwani kama pale Siu, Pate, Rasini, alafu kuna sehemu inaitwa barani. Kule barani kwenda kumwomba mtu samaki ni kazi, lakini kumwomba mtu mahindi ni haraka. Sasa lau angeambiwa leo kisiwani toeni zaka za fitri samaki, ingekuwa kwao basi rahisi, lakini mwambie nyinyi toeni senti, inabidi wawachukue wale samaki wakafanye nini? Wauze, watafute senti. Sasa wanazuoni wengine wakasema la, Mtume maana ya kutaja chakula ndio kilikuwa kila mmoja anamiliki, ni kazi rahisi chakula, ina chai imekuwa. Lakini Mtume angesema zaka za fitri toeni shilingi 100 na unga kilo moja kanunua, mimi mwenyewe uzengea, mimi mwenyewe unga. Umeona? Sasa kila mmoja angekuwa uzengea. Ukimwendea Khalid kwambia mimi pia namna hiyo hiyo, namunia hapa na mkutano. Mzengea mwenye kumuuzia ndio apate sasa toa zaka. Sasa Mtume akawasahilishia sallallahu alaihi wasallam, si nyote mna chakula, toeni. Sasa wanazuoni wengine akatwambia hivi sasa, wewe kwenda Naivas kwenda kununua na wewe kutumia mtu na fitri through simu rahisi. Wajua Mtume aliwasahilishia wale. Wengine kusema la, maadamu kulikuwa kuna pesa na nini, Mtume ametaja chakula, si kwenda through chakula. Ina maana wewe kutoa chakula imefiki kwa wanazuoni wote. So hakuna mwanachuoni anasema pesa ni bora kuliko chakula, hakuna. Asema chakula ni bora kwa sababu Mtume ndio alikitaja, lakini akaja akaipekua hii. Kwa nini Mtume mpaka akataja? Na Mtume angeweza kusema mimi nimetaja chakula, nataka chakula, lakini pesa pesa, lakini kwamba hii dini ni nyepesi, hakuispecify kusudi tuwe na uwezo wa kufanya nini, yaani kupata taalili kwa ajili, kwa ajili, kwa ajili, kwa ajili, umeona? Lakini Mtume angesema tena msitoe ila chakula, ingekuwa kuna mtu anza nasua nasua na kuingia dipu na kuangalia angalia huku na huku. Ala kulli hal, kwanza tujue kinachofaa ni nini kwa watu wote. Sasa walipotofautiana, kama sisi Shafii, sisi asili yetu Shafii ni chakula, lakini wakasema alokubali wa kwanza kwamba pesa zafaa ni madhhabi ya Abi Hanifa. Abu Hanifa akasema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka mkazo katika chakula, alitaja kile chakula akataja ila hiyo kwamba chakula ndio asai kimeenea kwa watu, kwa hiyo mafaa kupeana pesa. Hivi sasa kimeenea kwa watu pesa kuliko Chakula. Na kwa wewe ni kazi. Na tubidi sisi twende kwa sokoni kwa yenyewe jioni kwa mwanaweka sisi kidogo. Kila mmoja ataka nini? Unga. Ataka mitee. Wakasema kiliokuwa chepesi, ingia kwenye mtandao, zaka za fitri zimo humu ndani. Yategemea wewe mtandao wako ni ipi, una Orange, una Airtel Money, una Safaricom, utajua wewe. Ambia fulani ule, ngoja namba yako bwana, kweli nitakuisema hii namba inayo ile ipi ile pesa yake. Hakuna message yenye raha kama message ikiingia imeenda kwa pesa kurudisha roho. Ushinda sabaha alkhair, usema kweli message ya pesa, wallahi ushinda sabaha alkhair. Ni kweli si kweli? Ha? Ni yangu ya receipt. Sasa wakasema la, uwepesi ni kila mtu kuweza kumtumia lake. Je, huyu Imam Abu Hanifa kwake ni kiasi gani cha kutoa? Kilo 3.5. Imam Abu Hanifa haikai chini ya kilo 3. Ina maana nikitaka kumtumia mtu pesa, mtumie mtu pesa za kwa kiwango cha kilo 3 kwa mtu mmoja. Sasa kwa wewe na mke mmoja zimekuwa ngapi hizo? Wala bwana, mbona msihesabu nyinyi? Khalid, mbona huyataki haya? Wewe peke yako kilo 3.5 na mke wako mmoja imekuwa ngapi? 3.5 imekuwa 6. Jamani, nimesema 3.5, nimesema 3. Khalid, kilo 3.5 wewe peke yako, una na mke wake wangapi? Watatu. Mmekuwa wangapi? Watu wanne hao. 3.5 mara 4, 14. Una na watoto kila nyumba pengine watoto watatu watatu, imekuwa ngapi? Almuhimu 3.5, 3.5, 3.5, 3. Tuko kuna wanazuoni wakasema, kwa nini sasa lazima nitoe kilo 3.5 na mimi kama nilikuwa nikitoa chakula ningetoa kilo 2.5? Akasema kwa sababu hii alfiqh, kipimo cha Imam Shafi cha kutolewa. Manake Imam Shafi amekwambia toa kilo 2.5, lakini kiwe ni chakula, si pesa. Abu Hanifa amekwambia toa chakula, lakini toa pesa, lakini kipimo 3. Sasa wewe na kipimo pesa, pesa kufaa pesa kwa Abu Hanifa, lakini kwa kipimo cha Imamu. Pamoja na kuelewa, jana nilielezea kwa nini wakatofautiana katika hizi kilo, nikasema kwa sababu Mtume swalla sallam masahaba walimuona alipima namna hii, alipima na akawaambia kipimo ni hiki, akawaambia mkitaka kupima pimani kwa kuteka, lakini wenye kuambiwa kwa tofautiana. Jamani, sisi hapa msikitini mikono yetu yafanana, yafanana. Sasa wewe ukiteka mara nne hii utakwambia umeteka huteka, na mwingine akiteka na mwingine. Sasa Mchina aliteka, Nigeria aliteka, vipimo zao sawa. Akipimwa Mchina kilo 2.5, Nigeria alikipimwa kilo 6. Yosuf huyu hakutoka siku moja Nigeria, mungelia hapo. Lakini kuna watu wakiteka, kuna mtu akipiga kofi nafikiri kupiga na ubao na yani na mashini. Mungu amewajalia wana kitanga cha kisawa sawa. Tuko hapa, hii ndio sababu ya kutofautiana hizi kilo. Sababu hawa jamaa wapenda sana kufanya nini? Kutofautiana. Unajua kuna watu huja wao wakaifikiria kilo wakasikia wakwambia basi hapa yangu kutofautiana. Wao hawakutofautiana. Zamani ilikuwa hakuna mitandao. Wewe nyinyi nyote mko darasani, huyu ametoka ameenda Tanga ataelezea watu wa Tanga, huyu ametoka ameenda Majunini ataelezea watu wa wapi, huyu ameenda wapi wapi huko Ngulenya huko yuu kina Kinango na wapi mzee bonyeza wa Jomvu ataelezea watu wa Jomvu, sawa. Huyu ameenda bahari sehemu za baharini ataelezea watu wa baharini. Ona maelezo yalikuwa namna hiyo, sikuwa wao wamepanga sasa kutofautiana, mimi nasema hivi nasema hivi hapa. Nafikiri tumefahamu hapa point. Haya, sasa wewe tumejua zaka za fitri, tumejua zaka za fitri ni lazima Tumejua kiasi cha kutoa. Ukitaka kutoa chakula kilo 2.5 tosha. Ukitaka kutoa pesa bora, na wako waliosema waweza kutoa pesa na kwa kilo 2.5, waweza kutoa pesa na kwa kiwango cha kilo 2. Tumefahamiana hapa vizuri? Lakini ukiniuliza mimi bora, mimi nakwambia bora ni chakula, lakini sija kukwambia usitoe pesa. Haya, tuje sasa katika masala, tumeshajua ni cha kutolewa na kipimo tumejua. Sawa, nani anayelazimiwa kutoa? Kila atakayekuwa na uwezo wa kumiliki chakula chake na chakula cha ambaye ni lazima juu yake kumlisha siku ile ya Idi na usiku wake. Umefahamika hapa? Umefahamika? Leo tuangalia mwezi. Tukiangalia mwezi, bila shaka kuna huu usiku tulioangalia mwezi ima umeonekana au kuonekana. Huo hausi usiku wa Idi. Usiku wa Idi baada ya kuonekana mwezi tutaswali Idi ule usiku. Sasa tunakuuliza wewe, waifanye Saidi, breakfast yako unayo, mwezi ndio umeonekana, breakfast unayo, jibu lolote, yani wewe jibu tu mfano, breakfast unayo, lunch unayo, dinner unayo, kitakachozidi lazima ukitolee. Nisijui mwenyewe mimi mchana nitakula wapi? Sawa, nasema tumpata kitauro amenena ya hata mchana hajui atakula. Tutakuuliza kitauro, itikia Saidi, nitakuuliza tena swali, una kanzu ngapi? Mbili tu. Tosha. Balala una kanzu ngapi? Tatu. Tukwambia moja uza. Kwa nini watatu aliambiwana? Kwa sababu mbili, ukimwambia mwenye mbili uza, itabidi abaki na ile, lakini akimwambia mwenye tatu uza na mbili, akivua hii atavaa ile, na hii fua ile itakauka, uvae, haipati bei, kauze isipate bei, ukusamehe. Lakini kusema tu ukiuza hakuna atakayekununua. Kwa hiyo kusema mbele kuwa ni kweli, si kweli? Jamani, tumeona sisi wavulana, mimi sasa sawa. Bosi una kofia ngapi? Bosi una soksi ngapi? Bosi una viatu pea zikizidi zaidi ya pea mbili, moja fanya nini? Sawa ni kofia, sawa ni viatu, sawa ni fulana, sawa ni chupi. Ukizana vizani, hakuna atakaye kununua. Masala hakuna, ni masala mengine, lakini utakuwa wewe umeonyesha kwamba ulikuwa wataka, uko tayari mpaka kufanya nini? Kuuza, lakini hazikununuliwa. Kuna watu hawatoi zakatul fitri kwa sababu yeye hana pocket, yani mfuko wake mkavu. Kumbe zakatul fitri si lazima uwe na pocket money, wahesabiwa mpaka unaonacho nyumbani. Una kitu cha akiba, una TV, simu na TV chumbani, kokoa chumbani kwa hiyo una TV, una na home theater. TV inayotumika haina, waweza kusikia bila home theater, hauwezi uza. Unaona, tumefahamu hapa jamani, tumefahamu hapa mpaka hivi, yaani wewe hakuna namna ya kupata chochote kwako wewe, wewe kweli huna ni hiyo na nyingine tu kwa wewe kusamehe. Haya, zaka za fitri zitakulazimu wewe ujitolee wewe mwenyewe kama wewe, na itakulazimu mtolee mkeo wewe. Na tuelewe, sikiza kwa makini hapo. Kuna watu na wake zao wamebebana hii Ramadhani, na pengine wana miaka 3 au 4, ndio sio? Wambia bwana, sisi hatuneni. Sawa, msinene mwana kunena maisha yetu sawa, lakini ikifika wakati wa Ramadhani zaka za fitri utamtolea. Suala ni mkeo, mkeo, nini bwana, una lolote lisio lolote.
Lipo mtoleo. Kwa nini? Ndio hata achilia mbali. Umempa talaka mke wako ndani ya Ramadhani au kabla Ramadhani, lakini ana eda lako na talaka yenyewe ni talaka rejea. Umempa talaka moja au talaka ikasadifu eda ndani ya Ramadhani, atakuwa amekaa eda, Ramadhani itamalizika, bado yuko kwenye eda lako, ni wewe utamtolea zaka. Na wanawake wengine wanasherehere, mimi mume wangu anitolee, mwache wewe, mwambie jukumu lako, jukumu lako. Kwani ngojea, ikiwa kuna mmewekwa kazi, wewe siku ya mchana na mwenzako siku ya usiku, wewe umekuja siku yako ya mchana, akiwa yeye hakuja usiku, naona kwa wapi? Hakutoa zaka yake. Wanawake walioko kwenye ndoa, bora tu ahakikishe ni yeye mwanamke hakumkimbia mumewe. Mwanamke alomkimbia mume hana chakula, hana zaka za fitri, atajisimamia mwenyewe. Kumkimbia kuna tofauti, kumkimbia na kutolewa. Kuna wanawake wametolewa, wewe tofauti. Mwanamke amemkimbia mume, mume mzegea hampati. Mwanamke amembloki mwanamume, atajitolea mwenyewe mwanamke zaka fitri huko, lakini la ni mume hamuulizi mwanamke bei wala kheri wala shari, lazima mwanamume amtolee. Sijui umenifahamu hapa? Watoto kabla ya kubalighi, watoto kabla ya kubalighi ni jukumu la nani? La baba. Watoto kabla ya kubalighi ni jukumu la baba. Watoto baada ya kubalighi, asli ndio maana mwanangu alitoa hotuba yao na akatoa darasa, huyu mtoto wangu watatu. Mwenyezi Mungu, kila mwenye watoto Mungu awawekee na waongoze, na wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu ampe, lakini ampe watoto, asiwape vijini. Maanake hawa siku hizi wengine si watoto, wengine ni majini, ni jini, hata si vijini. Mungu atawasuluhisha. Sasa mtoto akishakubalighi, nisikilize kwa makini, sawa ni wa kiume, sawa akishakubalighi, sio akipata kitambulisho. Mimi sizungumzii kitambulisho, akibalighi. Siku hizi vijana ubalighi kwa haya mapiza miaka 11 amebalighi. Sasa wewe kazi yako kula ni chakula ya hamira, na wewe mwenyewe utakula kama hujakula hamira, sawa? Mtoto akibalighi, asli jukumu limetoka kwa mzazi limekwenda kwa nani? Kwa yule mtoto. Tatowaza mata kazanye akazenge kuni azanye mata kazanye zifufu makumbi kuza kuna kama anakusanya zifufu na makumbi. Lakini wanazuoni wakasema la, kuna watoto bado wamebalehe, lakini bado wako chini ya wazazi. Wakasema ikiwa yule mtoto bado yuko kwenye taa yako, kwa maana hafanyi ila ulompangia wewe, yani hafanyi kazi, ghairu mustaqilin, hajakuwa independent, yuwasoma hata kama ana miaka 24 bado yuwasoma, utamtolea wewe. Lakini be careful, lakini mtoto akishakuwa amebalighi, si nimekwambia utamtolea wewe, wewe ni utamtolea ni jukumu, lakini ni lazima uchukue idhini. Kama kuozeshana, mwambie mwanangu, mimi nataka kutoa zaka, sawa, kwa sababu ilikuwa asili ni ajitolee, lakini kwamba yeye atajitolea atoe wapi, na yeye hana cha kutumia ila anachopewa na mzazi. Kwa hiyo Khalid lazima umwambie mwanao haya, mimi nilikuwa sitaki kutaja ajulikane ni Khalid gani, lakini mwenyewe amependa. Abu Walid shatumuuliza Walid, mimi naomba uniruhusu nikutolee zaka huko.
Lazima mwanao kwa amebalehe. Au pengine kuna binti kilitoka kikaolewa huko akaketi parapaa kimeandikwa talaka, amerudi zake wapi? Pengine na yeye ana watoto. Jamani, mwanamke hata kama amezaa vijana 100, baada ya kurudi kwa baba na mama, bado yeye ni nani? Mtoto. Sasa basi mimi sasa nani nitamtolea mimi mwanangu, lakini nipe ruhusa basi. Usiketi wewe ule mwanao maadamu uko nyumbani kwako, tutamlisha wewe, utamlisha, ndio? Lakini wakati sasa muombe ile hivi. Tumefahamu? Tumefahamu? Ni lazima wewe utoe na uwatolee mke, umtolee mke wako na uwatolee watoto. Haya, kuja sasa. Baada ya mke, watoto ni nani? Mfanyikazi anayemtumikia mke wako. Lakini ikiwa inamtumikia kupitia through chakula, humlipi mshahara. Yoyote anayemtumikia mke wako ndani ya Ramadhani ikawa malipo yake ni chakula, sio mshahara, utamtolea na yeye pia nini? Zakatul fitri. Wazazi, ikiwa wewe wawalisha kwamba ni mjumba, jana tulizungumzia kulisha wazazi kuna aina ngapi? Kuna kuwalisha wazazi ni kwamba ni fakhri kwako wewe. Wazazi wanao pesa huko, umesikia? Babako pesa nao, lakini kwa baba usitumie tena, umetumia siku nyingi kwa ajili yangu mimi, sasa mimi nataka utumie zangu. Huko fakhri ni ulishe babako, na babako bado ana uwezo, sio ngoje mpaka baba amekuwa maskini. Pole baba, najua kuna chochote, lakini usiwache, don't worry, I'm here for you. Wewe sasa umekuwa umemlisha kwa kukosea bundu. Raha ulishe mzee wako, wajua yeye mzee wako anacho chake. Sasa ukimlisha mzazi kwa kuwa yeye bado anacho kwenye zaka, samahani mzazi, si mimi, sheria yasema ni lazima wewe mwenyewe ufanye nini? Ujitolee. Ila wewe waweza kama ule mtoto wako alikuwa amebalighi kwa ruhusa, na huyu pia waweza kuomba baba ruhusa nikatolee zaka, mama ruhusa nikatolee zaka. Tumefahamu. Lakini ikiwa wale wazazi wenyewe maskini, wewe ndio uwalishaye, wewe ndio uwavishaye, wewe ndio walipia nyumba, haina haja ruhusa, ni lazima pia wewe wafanye nini? Watolee. Tumefahamu vizuri. Baada ya hapo kuna nani mwingine ya kulazimu? Mtumwa. Baada ya mtumwa hakuna. Mimi ndugu zangu nimewalea mimi, walee, lakini zaka si lazima. Sister zako, brother zako, auntie, uncle, ndio hao, hakuna zaidi. Kwa kizungu hakuna tena zaidi hapo. Labda kwa kizungu alobakia ni step father na step, lakini kwetu Kiswahili kuna shangazi, kuna khalati, kuna ami, kuna mjomba. Sawa? Huku wazungu wamewachanganya kwa pamoja, uncle ni mja wote wawili, auntie mja wote wawili. Tafikiri ndugu hao wamekuwa mbalimbali. Hao upande wa baba na huyu upande mpaka kuulize anti yako upande gani? Anti yangu upande wa babangu. Lakini mtu akuulize shangazi yako upande gani? Shangazi yangu upande gani? Wewe mkupe, shangazi upande gani? Shangazi upande mmoja, khalati ni upande mmoja. Tumefahamu? Hawa hawakulazimu. Nachukua kaida, kila ambaye hakulazimu wewe umtolee zaka, waweza kumpa. Sijui mmenifahamu hapa. Tumesema mathalan, Abdul Walid, wewe ndo unawakea masista zako, unawakea mabradha zako, sawa? Je, ni lazima watolee zaka? Ala, maadamu si lazima watolee, wewe ukiwa na zaka waweza kuwapa wao. Mathalan, mimi na Ali ni ndugu, na Balala ni ndugu, na nani Saidi ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, lakini kila mmoja yuko independent na sote maskini. Mimi nikampa Saidi zaka zangu, Saidi naye akampa Balala zaka zake, na Balala akampa nani? Nani? Saidi tena zaka, na Saidi akanipa mimi uwali ule ule, mchele ule ule umetoka kwangu kwenda kwako, lakini hatukuagana, imesea huku, lakini tusiambiane tu, bro, nitakupa na wewe patie, na wewe kisha kurudisha huku. Lakini twaweza pale pale kawa ile ngoma yafanya nini? Yazungumza. Sijui umenifahamu hapa vizuri. Kwa maana nyingine, waweza wewe mtu akakuletea zaka na wewe ukaichukua ukafanya nini? Ile ile ukishakupewa, maana yake ile si zaka tena, ile ni miliki yako. Nimekwambia mimi kuangalia sister zangu si lazima, sister kuniangalia mimi si lazima, brother kumwangalia brother si lazima, lakini yafaa kutoleana zaka. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu. Sasa mimi nina watu walisha. Naam, kuna mtu aidha kuwa ni lazima umlishe na si lazima umtolee zaka. Mfano step mother. Step mother ni mke wa babako, sio? Ndio, step mother ni mke wa babako. Ah, sikiliza hapa. Wajua katika sheria ikiwa babako ni maskini na atamani yule baba kufanya nini? Kuoa, na baba hana uwezo na wewe una uwezo, ni lazima umtafutie bibi mke umuozeshe, alafu umlishe yeye, umlishe na nani? Na mke wake. Umefahamu hii nukta? Babako. Cha ajabu, kuna watu wakataka mama zao wasiolewe baada ya kuolewa mama. Mama ataka mume wewe, mama haina haja uolewe, haina haja. Kwani kwa kuolewa wewe ni kwa ajili ya kutoa chakula tu, kuna mahitaji wewe kumsaidia. Angalia juzi tumefasiri katika aya ya Nabii Allah Musa alipomwambia mke wake, waqala li ahlihi mkuthu inni anastu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amemtumilia mwanamke jina ahli? Ahli sio ni nani? Familia. Mama hakupewa jina hili, hakuna hata mmoja katika familia yako huitwa ahli ila mke wako, kwa sababu mke ana play role. Hakuna katika familia yako aweza kupoteza role yoyote ambayo ateza mke. Yaani mke aweza kucheza roli zote, lakini hata mamako hawezi kucheza roli zote, haiwezekani. Ndio mke peke yake kaitwa ahli. Sasa usimuone huyu mamako kama kwani mama ana shida gani? Kula kamletea nyumba, wewe unaelewa jamaa, pumbavu. Una shida gani? Iko shida hiyo, shida hiyo ndio shida basi. Hiyo ndio shida. Hizi zingine zote si shida basi. Hizi zote tukikuomba hayakukosea heshima, tunakwambia bosi na wasa. Wamdaka kumwambia ikune. Takusaidia. Yaani hauwezi kusaidika ila kwa mke. Watu wa msikitini wote watainua mikono dua, hakuna dua utakaokutuliza usisikie, hakuna dua ya kutuliza handasa. Sasa kuna watu wengine akili zao mbaya bwana, utamsikia amekuwa mkali nini? Kwa nini mzee ameoa? Kwa nini mama ameolewa? Ulikuwa unataka kufanya nini? Mungu hajaweka badali ya ndoa, Mungu hajaweka badali ya ndoa. Na wengine ngoma zikija zikiwa povu zidi mlio, na ngoma nyingine basi ndio hulia zaidi zikiwa povu. Sasa unaona mama mpaka sasa nataka kuolewa, sasa ndio nataka mume huyo. Sasa wewe umemwozesha babako mke, baba hana uwezo, tutakwambia ni lazima umwangalie baba na lazima umwangalie yule mke wa baba, ndio sio? Imefika wakati wa zaka za fitri, baba utamtolea zaka, umtolee? Utamtolea, umtolee? Kuna na nani sasa? Imekula kwake. Haikulazimu mtolee mke wa baba. Sasa tutolea na nani? Hana, kwa sababu mwenye kumtolea yeye nani? Mwenye kumtolea yeye nani? Mke wa babako nani mwenye kumtolea?
Usiambie babangu mimi, mke wa babako, sawa. Lakini baba mwenyewe hana, umtoleao ni nani? Yeye amesamehewa ni mtu, kwa sababu baba hana. Hailazimu mimi sharia kunambia mtolee babako na mtolee aliolewa na nani. Kinyume, umemwozesha mama mume, huyo kijana, yaani kijana akamwambia mamake, mama, kama una mume wa thamani ya kuoa, mimi nitakununulia tayari. Kama ninavyokuangalia wewe, nitakuangalia wewe na nani na yeye. Wallahi, huyu mwana shujaa, huyu haifaa kuitwa shujaa. Akamwozesha, akawahumrisha mamake na humrisha amlisha yeye mama. Sijui umenifahamu? Ndio, sio? Sasa imefika wakati zaka za fitri, mama zaka za fitri atolewe na nani? Na yeye, kwa sababu ndio mlishaye. Lakini na baba, baba samani, mimi sikutolei hapa. Amesamehewa kwa sababu baba hana, yaani huyu baba wa kambo, stepfather hana. Nafikiri tumefahamu hapa. Ni kama wewe una binti yako ameolewa na mume ana kazi nzuri, ghafla yule mume akavundikiwa, bila shaka, na ukajua ni mambo ya kimaisha, utasimama na ule mume, utasimama na ule binti yako, ndio sio? Abu Talib mume alikuwa na kazi nzuri, amemuoa mwanao na mmeishi naye vizuri, na alikuwa akiwathamini, ndio mara ghafula bintu amefundikiwa. Kama wewe ni binadamu, huwezi kumwambia basi niachie mwanangu. Utamwambia sikiliza, wewe huyu ni mwanangu na wewe umeniolea mwanangu, ndoni nyumbani mpaka inshallah Mungu atakapokufungulia. Sasa imefika Ramadhani, yule mke atolewe na nani? Mume hana, wewe baba, hailazimu, kwa sababu huyo ana mume hakuwata, huyu ana madamu mumewe hana uwezo. Kama yule mama pia nimesahau kuambia, yule mama mimi naweza kumtolea, lakini je, yani lazimu? La, kwa sababu mama ana nani? Ana mume. Mimi namlisha kwamba ni si jukumu langu hivi sasa kuwa na mume, lakini siwezi, mimi ndo namtafutia yule mume, kwa mume mwenyewe mpaka alishe. Kwa hiyo mama kama huyu, binti kama huyu, japokuwa ni wewe walishao kwenye zaka za fitri, haikulazimu. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri sana, tumefahamu vizuri sana hapa, tumefahamu vizuri sana hapa. Haya, tumalizie hapa tena miti sasa. Zaka za fitri zatolewa, uzuri wa kutoa zaka za fitri ni ule usiku wa ni baada ya kuswaliwa alfajiri na kabla ya kuswali swala ya Idi. Umkabidhi tu, hata kama umpekee bwana, ndo wewe nilimunia hii zaka ya fitri yangu na familia yangu, kwa hiyo nimekukabidhi wewe, sawa. Sio mwombe kwa simu, kwa simu hakukabidhiani, kwa simu hakukabidhiani, bado haijatoka kwenye mfuko. Hii ndio time nzuri. Time nzuri ni kuitoa baada ya swala alfajiri na kabla ya swala ya Idi. Time nzuri. Ama kufaa, hata leo ukitaka toa, hata sasa ukitaka, yani yafaa kutoa zaka za fitri, unahitaji in advance, si ndio? Kuanzia Ramadhani ikiingia yafaa. Lakini baadaye ndo mimi na hamu kwenda kwa kinyozi na hamu sita kufanya nini, wewe ukiongea tena maskini utakumpa zaka, mwingine unamwambia bali mimi time hii sipati. Mimi kwambia sasa toa. Ukitaka nambia nitakwambia namba ya M-Pesa. Waweza kutoa, lakini uzuri, Baada ya swala alfajiri na kabla ya kuswali, na si uzuri kuichelewesha ila wakati zawali, mpaka dhuhuri, si uzuri. Yafaa kutoa baada ya Idi, baada ya kuswali Idi, lakini si uzuri kuichelewesha mpaka na ni madhambi ikiwa bila sababu ukaichelewesha mpaka jua likazama. Sasa mtu siku ile ya Idi hana cha kutoa mpaka jua likazama, amesamehewa. Ni deni la je, mimi zaka za fitri nazo hizi hapa, senti hizi hapa, lakini nataka kumpa jirani yangu, na jirani ameenda matondoni, ameniambia atarudi, hayarudi, amechelewa, lakini amempigia simu, ameniambia niko safarini, aongojea boti, nikimwekea itachelewa, na huyu jirani ni muhitaji, bora nitoe kwa wakati mzuri au bora nimsubirie muhitaji mzuri? Kila ukipata muhitaji mzuri ni uzuri. Sijui mmenifahamu hapa. Huyu ni jirani yangu plus, baada ya jirani plus ahitaji plus, jamani, hamwezi ku plus hivi. Ni familia, mimi na yeye baba, yani wewe ndugu wa haraka baba mmoja, mimi na yeye baba na mama. Si nimesema ndugu wafaa kupeana zaka? Hatukwambiana jamani, ndugu wafaa kupeana zaka? Sasa wewe na ndugu yako, jirani yako ni maskini, ni bora kumpa yeye kuliko kwenda kumpa mwingine. Tuko hapa, tuko hapa sasa. Lakini yeye atakuja karibia dhuhuri, nikitaka kutoa mapema itabidi nimpe ambaye si jamaa yangu. Subirie, maadamu yeye ni mhitaji, msubirie. Sijui mmenifahamu hapa? Mmefahamu vizuri hapa? Vizuri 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 vizuri. Sidhani kama kutakuwa na suala tena katika zaka hapa. Liko suala? Ha? Haya, bismillah. Kata hapa.